Jana, juzi kwanza, juzi nimetafutwa sana na mmoja wa wazee wa nchi hii, mmoja wa wazee wa nchi hii, mmoja wa viongozi wa nchi hii. Viongozi sio wa kisiasa necessarily, lakini ni mmoja wa viongozi wa nchi hii na mmoja wa wazee wa nchi hii. Alinitafuta juzi sana, hakunipata kwa sababu ya hizi heka heka. Jana nimekuta meseji zake, missed call zaidi ya 10. Sasa huyu mzee ananitafutia nini? Nikamtafuta, nikafanikiwa kumpata. Akaniambia, bwana mdogo, mdogo wangu, nimekutafuta sana tangu jana. Nimefuatwa na mtu mkubwa sana kutoka serikalini, kutoka humo ndani. Huyo mtu amenifuata huku niliko, na huko aliko inabidi afuatwe kwa ndege. Ukitaka kwenda kwa gari ni safari ya siku mbili. Safari ya siku mbili. Kwa hiyo bwana mkubwa amepanda ndege kumfuata. Akaenda akamwambia, mzee, tunaomba uingilie kati. Kuna mambo yanapangwa ambayo yataharibu nchi yetu, yatavuruga amani ya nchi yetu. Tunaomba uingilie kati kwa namna yoyote ile unayofahamu. Ehe, mambo gani hayo? Akamwambia, hawa watu humu ndani wanapanga kumuumiza Mheshimiwa Lissu, halafu wamsingizie Mheshimiwa Mbowe. Kwa sababu ya hii mivutano inayoendelea mitandaoni na kila mtu anaona, watamuumiza, alafu zigo la lawama watamsukumia nani? Mheshimiwa Mbowe. Sasa nikamuuliza, sasa mimi nifanyeje? Unanishauri nifanyeje? Akaniambia, fanya lolote unaloweza. Huyo bwana amesema, ameniambia uongeze ulinzi. Sijui utaongezaje ulinzi, lakini umeambiwa uongeze ulinzi na uwe extra careful. Nikamuuliza, baba, nina ruhusa ya kuyasema haya kwa dunia? Akasema una ruhusa. Nina ruhusa ya kuyasema kwa marafiki wa nchi hii? Akasema una ruhusa. Kwa kitu cha kwanza nilichokifikiria ni kuyarusha kwa Twitter, kwa X, kwa sababu hiyo habari inasambaa kwa haraka sana. Kwa nilichofanya cha kwanza ni kuyarusha kwenye X. Ya pili ambayo nimefanya, kwa ambao mliangalia Power Breakfast leo, nimeyazungumza kiasi kwenye Power Breakfast. Na hii hapa ni sehemu ya hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba yanasambaa. Ya tatu nitakayofanya, nitahakikisha mabalozi wote wa nchi za nje walioko Tanzania wanapata taarifa hizi, na mashirika ya habari ya kimataifa yanapata habari hizi vile vile. Hatutaki tena, hatutaki tena kuja kuambiwa watu wasiojulikana. Hatutaki tena. Hatutaki tena wanaua watu wanakuja kusema Mbowe ndio kaua. Wamemteka nyara mzee Ali Mohamed Kibao, wakamtoa kwenye basi, wakamtesa, wakamuua kwa ukatili mkubwa kabisa. Maneno wanayosambaza, haya ni mambo ya Mbowe na Mnyika, kwa sababu wanagombania madaraka. Marehemu chacha wangu alifariki kwenye ajali, Mbowe kwa sababu wanagombania madaraka. Walinipiga mimi risasi 16 ndani ya makazi ya serikali Dodoma. Mbowe ndio amehusika. Mnanifahamu? Wanaua watu halafu wanasingizia wengine ili wao wasiwajibike kwa udhalimu wao. Sasa mimi nawasema Hadharani. Sio habari ya MBOWE. Huyu baba aliyeniambia maneno haya hajasema ameambiwa ni MBOWE atakayefanya haya. Ni watu wa serikali ya Samia Suluhu Hassan na jeshi lake la polisi na idara yake ya usalama na ujasusi, hawa wanaowaita watu wasiojulikana. Walikitokea la kutokea, tusije tukaambizana ni mambo ya MBOWE, yatakuwa ni mambo ya Samia Suluhu Hassan na majeshi yake. Tunaelewana bwana? Na polisi wananisikia na usalama wa taifa wananisikia, na natumaini Samia atanisikia vile vile. Ulinyosha kidole mama, au ndio lilikuwa hilo hilo? Basi nawashukuruni sana, tukutane kesho.